Leo tarehe 7 mwezi wa 7 ni maonyesho ya 44 ya kibiashara kimataifa ya Sabasaba. Karibu kwenye News Drop, mtazamaji wa Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutumo, ninayo furaha ya kuanza kusherehesha taarifa mbalimbali kitaifa, kimataifa pamoja na upande wa michezo. Utekelezwaji wa kipindi cha kwanza cha mpango wa kunusuru kaya maskini Tanzania ya TASAF umefanikiwa kupunguza mahitaji ya msingi katika kaya sambamba na kupunguza umaskini uliokithiri nchini kwa asilimia 12 baada ya serikali kutoa ruzuku kwa watu walio na kipato cha chini. Mwakilishi wa mkurugenzi wa TASAF hapa nchini amebainisha hayo wakati akifungua mafunzo ya siku 6 kwa watendaji wa TASAF waliopo katika manispaa ya Sumbawanga. Aidha amesema kuwa wakati wa uzinduzi wa utekelezaji wa awamu ya pili ya TASAF, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza kuhakiki upya watu wanaopokea ruzuku kupitia TASAF, kwani kuna baadhi ya watu ambao ni viongozi katika jamii pamoja na watu wasio na sifa za kuwa maskini wamekuwa wakipokea fedha za TASAF, hivyo ni vizuri wakaondolewa kwenye mpango huo. Serikali imetoa shilingi bilioni 40 kwa ajili ya ukarabati wa ujenzi wa vyuo vipya 25 vilivyojengwa katika halmashauri tatu nchini. Hayo yamesemwa na meneja uhusiano wa mamlaka ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA Peter Sita katika maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Amesema tayari wilaya tatu zimeshakamilika ujenzi huo ambao ni Nkasi, Kasulu na Ileje. Amesema kuwa mwaka wa fedha ulioisha kulikuwa na miradi ya ujenzi wa upanuzi wa vyuo 40. Sita amesema lengo lao ni kuongeza udahili kutoka 704,000 hadi kufikia milioni 1 kufikia mwaka 2020. Hata hivyo, Sita amesema lengo lao ni kuona wanafunzi wakiwa wana ubunifu wa kubuni vitu mbalimbali na kuweza kutatua changamoto za wananchi. Katika habari za kimataifa, Umoja wa Mataifa umesema kundi la wagambo la ADF limewaua takriban raia 800 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kuanza kwa mwaka uliopita. Ripoti ya ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa UNJRO nchini Kongo imeeleza wapiganaji wa ADF wamefanya ukatili mkubwa wa kukiuka haki za binadamu na kwamba mashambulizi hayo yanaweza kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Umoja wa Mataifa umesema kati ya Januari mosi mwaka uliopita na Januari mosi mwaka huu umerekodi mauaji ya raia 496 ambapo kati yao 142 ni wanawake, watoto 25 na wanaume 329. Ofisi hiyo imesema katika kipindi hicho mauaji, utekaji, utumikishwaji na mashambulizi dhidi ya shule na hospitali yalifanywa na ADF yameongezeka kwa asilimia 67 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Katika habari za kimichezo na burudani, kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini TFF imesema kwamba hakuna mchezaji aliyeruhusiwa kucheza ligi bila ya kuwa na mkataba, hivyo kauli Bernard Morrison kuwa alicheza mechi mbili bila mkataba ni uongo. Kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF imesema kwamba hakuna mchezaji aliyeruhusiwa kucheza ligi bila kuwa na mkataba. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Elius Mwanjala. Ametoa kauli hiyo akitoa ufafanuzi alichokisema mchezaji Bernard Morrison alitumikia Yanga katika mchezo miwili bila ya kuwa na mkataba. Mwanjala amesema kauli ya Bernard Morrison ni uongo kwa kuwa utaratibu wa wachezaji wote kucheza ligi kuu unafahamika, ni lazima awe na mkataba ili kupata usajili wa uhalali wa kucheza ligi kuu. Huko nchini Uingereza leo hii michezo kadhaa itapigwa. Crystal Palace atakipiga na Chelsea, Watford atakipiga na Norwich, Arsenal dhidi ya Leicester City. Lakini pale Italy Serie A kutakuwa kuna mchezo mkali zaidi kati ya AC Milan wakicheza na Juventus. Na huu ndio mwisho wa News Drop, mtazamaji wa Huwa TV. Kikubwa usisahau tu kusubscribe channel yetu, kushare, kulike na bila kusahau kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Mimi naitwa Steven Lutumo. Uwe na siku njema.